Je, dhabihu hazikukoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi ya kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya fahari ya mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliwekwa tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi kupendezwa nazo. Ndipo aliposema, tazama nimekuja katika gomo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zilizotolewa kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamisha la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Twende Waebrania 12:24. Biblia inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizia inenayo mema kuliko ile ya Habili. Fungua Mwanzo sura ya 4. Sura ya 4. Utasoma wewe kwa wewe kisa hiki chote ili ufahamu vizuri. Ni kuombe usome kuanzia ule mstari wa kwanza, usome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa ngapi? Mpaka mstari wa 10 wewe, lakini mimi nitasoma mstari wa 8 na kuendelea pale mpaka mstari wa 10. Biblia inasema hivi: Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, sijui, mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Mungu akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu, ninakusalimia jioni hii ya leo. Ninakusalimia jioni hii ya leo. Roho Mtakatifu, nipe kibali niyanene maneno ya Mungu yaliyo hai. Asante kwa sababu Mungu Baba na Mungu Mwana mko pamoja nami jioni ya leo. Ninashukuru kwa sababu malaika Mikaeli, malaika Gabrieli pia wako pamoja nami, pamoja na wazee 24 na wenye uhai wanne. Asante. Sasa nitumieni sawa na mpendavyo katika jina la Yesu Kristo. Amina. Jamani, jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Wacha nikuletee neno la Bwana jioni hii ya leo. Wacha nikuletee neno la Bwana jioni hii ya leo. Tumesoma katika maandiko, katika Biblia, katika kitabu cha Waebrania. Biblia inasema ukisikia habari ya Torati, maana yake anazungumzia sheria. Ukisikia anazungumza Torati, maana yake anazungumzia sheria iliyowekwa na Musa. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Sheria ambayo ilikuwepo. Biblia inasema sheria ya Agano la Kale, watu walitoa sadaka, walitoa sadaka ili wasamehewe dhambi zao, walitoa sadaka ili waponywe dhambi yao, waponywe na magonjwa yao kama ilivyoamuru Torati. Lakini Biblia inasema bado kulikuweko na kumbukumbu la dhambi la kila mwaka. Bado kulikuwepo na kumbukumbu ya dhambi ya kila mwaka. Walitoa sadaka za kuteketezwa, walitoa sadaka za dhabihu, lakini bado kulikuwepo na kumbukumbu la dhambi la kila mwaka. Ukisoma katika Isaya, Biblia inasema dhambi zilikuwa zinafunikwa sadaka yako ikikubalika, lakini sadaka ikikataliwa, ile kitabu kinafunuliwa, dhambi yako inaendelea kuhesabika. Wacha nikwambie jioni ya leo, Biblia yangu inasema ya kwamba maana damu Wala damu ya fahali ya kondoo wala ya ng'ombe haiwezi kuondoa dhambi, haiwezi kuondoa dhambi, haiwezi kukuletea uzima, maana hizo ni damu za wanyama, ni daraja la kawaida. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Hizo ni za kawaida. Inasema hizo ni damu zilizoamrishwa na Agano la Kale, kama Torati ilivyosema, hizo ni damu za kawaida. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Zilitolewa kama Torati ilivyoamuru, lakini bado kulikuwepo na kumbukumbu la kila mwaka. Biblia inasema ndipo aliposema nimeshuka katika gongo la chuo uyafanye mapenzi ya Bwana. Aliondoa lile la kwanza kusudi alisimamisha la pili. Jioni ya leo ninataka nizungumze juu ya neema ya Yesu. Amekuja, aliondoa la kwanza kusudi alisimamisha la pili. Jioni hii ya leo ninataka niseme na wanaziba wote, jioni ya leo iko neema iondoleo la kwanza kusudi lisimamishwe daraja. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Ziko daraja tatu za damu. Nataka niende na daraja la tatu. Hiyo ni daraja la kawaida, ni damu za wanyama, ni damu za kuku, ni damu za njiwa. Ndio Biblia inasema haiwezi kuondoa dhambi, maana hiyo ni daraja la kawaida, ni damu za wanyama. Ndio maana leo ukienda kwenye machinjio pengine ya Nzega, na kama hapa Ziba kuna machinjio, wao wanyama walichinjwa, mbuzi walichinjwa, kondoo walichinjwa, kuku walichinjwa, ng'ombe walichinjwa, wala watu hawakukimbia, kwa sababu hizo ni daraja la kawaida, ni damu za wanyama ambazo hazina effect yoyote, maana hazihesabiki, zinamwagika popote. Hata magari barabarani yanagonga mbwa wala hawashtakiwi. Hilo ni daraja la kawaida. Sitaki kukaa hapa kwa sababu ni daraja la tatu. Hiyo ni damu ya wanyama ambayo haina thamani, ni daraja la tatu. Jioni hii leo nataka nidili na daraja mbili za damu. Iko daraja ya mwanadamu, iko daraja la pili, hiyo ni damu ya mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba Habili, Kaini akamwambia ndugu yake Habili, twende uwandani, yani twende uwandani, watoke nje ya mji. Biblia inasema walipopeleka, ukisoma kisa hiki utaona Kaini alitoa sadaka, haikukubalika kwa Bwana, lakini kwa Habili alitoa sadaka yake ikakubalika kwa Bwana. Biblia inasema ilipokubalika, Kaini akachukia, akamwambia ndugu yake twende uwandani. Biblia inasema walipoenda kule uwandani, Kaini akamrukia ndugu yake akamuua. Inasema damu ya kwanza ya mwanadamu kumwagika ardhini ni damu ya Habili. Jioni hiyo leo nataka nikueleze juu ya kisa hiki, juu ya habari ya daraja la pili. Hiyo ni damu ya wanadamu inayo thamani mbele za Bwana, inayo thamani mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba alipomuua ndugu yake Habili, wakati Kaini anarudi nyumbani kwa njiani, sauti kutoka mbinguni, Mungu akamuuliza, Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini akajibu, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu, sio mlinzi wa ndugu yangu. Lakini Mungu akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia. Kaini alibisha, akapewa neema, alibisha. Maana anayemwaga damu ya ndugu yake, anayemwaga damu ya mwanadamu, inasema ile damu huwa inarudia, inaomboleza, inashtaki mbele za Bwana, inazunguka na Mungu anaona. Maana yake anayeua kwa upanga, sasa yeye ataua kwa upanga. Anayeua kwa uchawi, lazima yeye ataua kwa uchawi, kwa sababu damu ya mwanadamu inayo thamani, ni daraja la pili mbele za Bwana, inayo thamani, ni damu ya daraja la pili. Ni daraja la pili, hiyo ni damu ya mwanadamu inayo thamani. Ilipomwagika pale ardhini, inasema Mungu alisikia kutoka mbinguni. Jioni ya leo, sikia nikwambie, mtu wa Ziba, wewe Shitaki inakufuatilia na wewe utauawa kama unavyoua ndugu zako hivyo hivyo. Lakini leo kuna neema ya kuokoka. Leo kuna neema ya kuokoka. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Hiyo ni daraja la pili. Hiyo ni daraja la pili. Sasa acha sasa nikuletee daraja la kwanza. Acha nikuletee daraja la kwanza. Jioni ya leo iko daraja la kwanza, ni damu ya Yesu inenayo mema, isiyo na dhambi, isiyo na mawaa, isiyo na makunyanzi. Biblia inasema ile damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani, miamba ilipasuka, miamba ilipasuka, ya makaburi ya watakatifu yakafunguliwa kwa sababu ya uweza wa damu ya Yesu. Jioni ya leo iko daraja la kwanza, damu ya Yesu inenayo mema. Ikishuka uzima wako unaondoka, ikishuka ulevi wako unakoma, ikishuka uzinzi wako unaondoka. Oh, haleluya! Jioni ya leo iko daraja la kwanza, ni damu ya Yesu inenayo mema, isiyo na dhambi. Sikia, zinachuja damu zingine zinapita, hata wanasahaulika, lakini damu ya Yesu haiwezi kusahaulika. Maana iliposhuka hata shetani alibadilisha mwelekeo, hata wachawi walibadilisha njia, maana walikuwa wanaingia wakiendelea kwa mbele. Yesu aliposhuka msalabani, wachawi walibadilisha, wakaanza kuingia kwa kinyume nyume, kwa sababu ya uwezo wa damu ya Yesu. Jioni ya leo iko daraja la kwanza, ni damu ya Yesu inenayo mema. Ikiingia ndani mwako uzima umetokea, ikiingia ndani mwako msamaha umetokea, ikiingia ndani mwako ulevi unakoma. Haleluya! Jioni ya leo iko daraja la kwanza, iko daraja la kwanza, ni damu ya Yesu inenayo mema, ni damu isiyo na mawaa, isiyo na makunyanzi, ni damu inenayo mema. Haleluya, haleluya, haleluya! Wacha nikwambie leo, damu ya Yesu ikishuka pale msalabani, Biblia inasema vipofu waliona, viziwi walisikia, viwete walitembea, kwa sababu ya uweza wa damu ya Yesu. Maana Yesu ni mjumbe wa agano jipya, ameleta neema kuliko ni damu ya Habili, ni damu ya Yesu. Katika viwanja hivi damu ya Yesu leo itanena mema juu. Haleluya! Haleluya! Niseme nisiseme, nigonge nisigonge, jioni ya leo damu za wanadamu zinaweza kumwagika, lakini bado haziwezi kuondoa ugonjwa ulionao.
Sesi. Njoo.
Ndio maana waganga wa kienyeji wanajua, wanaagiza watu leta kondoo, leta mbuzi, maana wanajua uwezo wa damu unavyofanya kazi, wanajua.
Sesi. Sesi. Mwambie huyu asisimame hapo, asimame huku au huku.
Lakini wao ni matapeli, wanakudai Yesu leo, iko damu yake leo inaieleza mahali hapa, yenyewe haichuji wala haidanganyi. Ikishuka leo uzima wako unatokea, ikishuka leo uponyaji wako unatokea. Uhai leo anaweza leo. Nataka nikwambie baba shima, mwamini Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, upate uzima na ukombozi. Haleluya, haleluya! Daraja la kwanza ni damu ya Yesu, ni damu inenayo mema, ni damu isiyo na dhambi, ni damu isiyo na magonjwa. Damu ya Yesu iliposhuka, Wenye dhambi wote waliokoka, damu ya Yesu iliposhuka, inasema miamba yote ilipasuka, maana uwezo wake ni wa ajabu. Miamba ilipasuka. Oh, haleluya! Jioni ya leo iko daraja la kwanza ni damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako. Thanks. Asante mafundi mitambo, asante, asante, asante. Naomba inamisha kichwa chako chini, fumba macho yako, shusha mkono wako kwanza, tulia, tafakari. Inamisha kichwa chako chini, tafakari Yesu, damu ya Yesu. Jioni ya leo iko daraja la kwanza, damu ya Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema, inaenda kunena mema juu yako leo, inaenda kunena mema juu yako leo. Receive the glory ya Koboshekeritirisaya. Nataka muwe makini, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu iko mahali hapa inatembea kwenye viwanja hivi. Ninahisi kuna nguvu ya ajabu inatembea mahali hapa. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko hapa. Unaweza ukashangaa watu hapa wako huko nyuma. Yesu anatembelea watu, Yesu anagusa watu mahali hapa. Ribo, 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 ribo. Ribo, ikabosh. Nguvu ya Mungu inatembea. Mama ya wahudumu, beba watu huku mbele haraka. Ribobosheke. Kuna nguvu ya ajabu inatembea mahali hapa. Kuna nguvu ya kipekee inatembea mahali hapa. Kuna uwezo wa Mungu unatembea mahali hapa. Kuna uwezo wa Mungu unatembea mahali hapa. Kuna nguvu inatembea mahali hapa. Uwezo wa Mungu unatembea mahali hapa. Riba baba baba sheke. Ribo shakara sheke. Jesus. Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia. Hasha kabosh. Naomba mlikija hapa baki moja tu. Rudi huko. Jesus. Taka tuingie kwenye kazi huko. Reba basheke. Na wengine mnaangalia, wengine wako kule, kuna nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa, watu watatembelewa. Kuna uwezo wa ajabu uko mahali hapa. Oh, weka mkono wako kwenye moyo. Mwingine nyosha juu kuja hapa mbele, alafu inamisha kichwa chako chini, nisifuatishe sala hii fupi. Hata wewe ulioko huko unaweza kuifuatisha. Waimbaji wangu BBC mko hapo nyuma. Maanake mlipoishia watu ndivyo walivyoishia watu hao tunawaombea mbele. Maanake usichanganye na wale wengine. Tunataka hawa wanaoombewa, tukimalisha hapa tunawapeleka mahali pale, wanakaa pale kwenye viti vyenu. Do you understand? Hallelujah, glory to God. Inamisha kichwa chako chini, nifuatishe maombi haya machache. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, nimetambua upendo wako, nimetambua upendo wako. Sema kwa sauti kuu, nimetambua upendo wako, na jioni ya leo na kugeukia wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Namkaribisha Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa na kuniponya. Ponya magonjwa yangu, ponya magonjwa yangu, ponya shida zangu.
Ponya magonjwa yangu, ponya shida zangu.
Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Amen. Hiyo ilikuwa ni toba yako ya kupatana na Mungu wako. Endelea kunyosha mkono wako namna hiyo. Sasa ninakwenda kuomba, na baadaye watumishi wa Mungu mtapita kuwekelea mikono, mtaenda kuwekelea mikono na wahudumu wangu, chochote kinaweza kutokea. Naomba mtu asiende. Nilifundisha jana kuwa makini kwenye hiyo kazi. Asante.
Shaka nitaruhusu tu wakati mnaweka mikono. Wacha tuombe sasa. Rikaboshekerietebasaya Erisivikoria bobosheke. Baba yangu riboria rabosheke, unaachilia neema yako juu ya watu wako, unaachilia neema Bwana juu ya watu hawa waliokubali leo kukugeukia wewe Yesu. Oh, ninaachilia neema Bwana ya wokovu, ninaachilia neema ya wokovu sasa, ninaachilia nguvu ya wokovu ndani yao. Ile misimamo inayowatesa, yale magonjwa yanayowatesa, yale mapepo yaliyowafunga, yawachie, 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 yawachie kwa jina la Yesu. Right now, right now, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, ria, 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 ria. Achia, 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 achia. Oh, achia moto, achia moto, achia moto. Beba. Oh, achia moto, achia moto, achia moto. Oh, rakaba, oh, achia moto, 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 Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu mahali hapa. Ria, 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 ria. Vunja miguu wewe. Rikabosheke, usarabo, ribo, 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 shaka. Achia, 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 achia. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Achia moto sasa. Achia moto sasa. Viwanja vizima moto. Moto, moto.
Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Achia moto, achia moto. Achia moto, Roho Mtakatifu. Moto, Roho Mtakatifu. Moto, Roho Mtakatifu sasa. Ya, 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 ya. Moto sasa. Moto sasa, moto, moto. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Oh, fire! Yakababa shoko. Ribo shaka ribo. Ribo, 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 ribo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Moto, moto, moto.
Ya, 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 ya.
Jina la
Ya, ya, ya. Wasaidie simu hizo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Moka, moka, moka.
Achia moto sasa. Achia moto sasa.
Kwa jina la Moto, moto.
Achia moto sasa. Moto Roho Mtakatifu mahali hapa.
Moto.
Moto Roho Mtakatifu mahali hapa.
Moto sasa.
Moto Roho Mtakatifu mahali hapa. Moto Roho Mtakatifu kabeba huyo. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatenda kazi hapa. Damu ya Yesu inatenda kazi. Oh, ya, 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 ya. Oh, ya, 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 ya. Oh, fire! Oh, fire! Receive the Korea. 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 Achia moto. Achia moto, moto, moto. Moto Roho Mtakatifu. Moto Roho Mtakatifu. Moto Roho Mtakatifu. Inachoma, inachoma, inachoma. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Moto. Oh, fire! Oh, fire! Oh, fire! Oh, fire! Oh, fire! Ya, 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 ya. Oh, ya, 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 ya. Oh, ya, kama yeseke. Ya, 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 ya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya, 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 ya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto Roho Mtakatifu hapa. Moto Roho Mtakatifu hapa. Inaunguza, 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 inaunguza. Inaunguza, inaunguza, inaunguza. Mapepo yote toka. Toka. Moto. Toka. Toka. Oh, fire, fire, fire. Inaachia moto. Nguvu ya Mungu tembea mahali hapa. Makosa yaliyo watu wako.
Moto, moto, moto. Kwa jina
Tafuta nguo wewe. Tafuta kanga. Funga kanga yako hapa. Funga huyo mtu. Funga huyo mtu wewe.
Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ya, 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 ya.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia! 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 Achia!
In the name of Jesus.
Jesus.
Katika jina la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.